Tunapozungumza hapa tuko nje ya mkoa wa Mwanza vile vile. Hapa tunapozungumza kuna channel ambazo zinazoonyesha live ndani ya nje ya Mwanza, nje ya Tanzania. Tuna channel ya Mahasin TV na vile vile tuna channel ya ndugu zetu vijana hawa wa Al-Hidayah na mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo nakukaribisha mkuu wa mkoa, kipenzi chetu, karibu sana. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Imamu Mkuu kwa kunipa fursa ya kuweza angalau kwa dakika chache kusalimiana na watukufu Waislamu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia wa Tanzania kwa ujumla kupitia televisheni ya Mahasin TV ambayo huwa mimi ninapata fursa pia ya kuiangalia, wana vipindi vizuri na bora, lakini kupitia mitandao mingine ya kijamii. Mimi nimesimama mbele yenu kwa sababu moja tu. Kwanza kujitambulisha kwenu, lakini pia kuomba ushirikiano wenu. Mimi naitwa Saidi Mohamed Mtanda, ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nadhani siku chache zilizopita nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mara, na Mwenyezi Mungu alinijalia kukaa Mara kwa miezi 11, na matarajio ilikuwa mwezi ujao nifikishe mwaka mmoja kama mkuu wa mkoa wa Mara, lakini imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba kwa muda huu ambao amenijalia kuishi Mara, basi rais wetu ameamua kunileta mkoa wa Mwanza. Sasa katika historia ya dini ya Kiislamu mnafahamu kuhusiana na kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na ile habari ya hiyo hijra, habari ya Ansari na Muhajirina, ndiyo sasa habari ambayo imetokea hapa. Kwa hiyo mimi nimefanya hijra kutoka Mara kuja Mwanza. Mimi ni Muhajirina na nyinyi ni Ansari. Kwa hiyo mnawajibika kunipokea kwa wema, kwa upendo, ili tufanye kazi ndani ya mkoa wa Mwanza. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya kazi nzuri inayompendeza Mungu, lakini inayompendeza pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mimi nimekuwa kiongozi kwa muda kidogo, japo sina umri mkubwa sana. Nimeanza shughuli zangu ndani ya Chama cha Mapinduzi kama msaidizi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 3, na baadaye nikaenda kule Lindi ambako ndiko nimezaliwa na kwenda kugombea ubunge na kuwa mbunge wa jimbo la Mchinga mkoa wa Lindi. Nimehudumu kwa miaka 5 tu na baadaye nilitoka ndani ya bunge. Lakini nimepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge pale ndani ya bunge, lakini wabunge walinipa nafasi ya kuchaguliwa kuwa mbunge kuwakilisha nchi yetu katika bunge la Afrika, Afrika ya Kusini. Na nimehudumu katika bunge hilo kwa miaka 3, na baada ya hapo niliteuliwa kuwa msaidizi wa waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nimehudumu naye kama msaidizi wake masuala ya siasa kwa mwaka mmoja, na baada ya hapo ikampendeza Rais Magufuli kwa wakati huo kuniteua kuwa mkuu wa wilaya mwaka 2016 wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa, ambako nimehudumu kama mkuu wa wilaya kwa miaka 5, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliniondoa pale na kunipeleka wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, kama mkuu wa wilaya ya Moshi. Nimehudumu kwa miezi 5, na baada ya hapo rais akanipeleka Arusha kama mkuu wa wilaya ya Arusha kwa miezi 12, mwaka mmoja. Aliniondoa hapo na kunipeleka wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, ambako nilihudumu kwa miezi 3, na kabla baadaye aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, ambako nimehudumu kwa miezi 11. Na leo kwa siku kama 6-7 hivi mimi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ninasema alhamdulillah kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amenineemesha. Lakini kikubwa zaidi, nimekuja mbele yenu pamoja na mengine yote kuwaomba ushirikiano wenu. Kazi ya ukuu wa mkoa ni kazi ngumu, ni kazi inayohitaji ushirikiano kati ya wanaoongoza na wanaoongozwa. Wanaoongoza wawe watu wema na wanaoongozwa pia wawe watu wema. Basi tukifanya kazi hiyo kwa wema, nina hakika kabisa tunaweza kupata mafanikio. Lakini tunakumbushwa kwamba sisi sote tunawajibika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuwatii wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Sasa wale wenye mamlaka katika nchi yetu, wa kwanza kabisa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawajibika kumtii yeye na mamlaka yake. Lakini baada ya hapo pia na sisi wadogo wadogo huku, basi nyinyi waumini mnawajibika kufuata maamrisho hayo ambayo nimeyasema ya Mwenyezi Mungu. Lakini na sisi viongozi wa serikali pia tunao viongozi wenzetu wa dini. Kwa hiyo ndani ya mkoa huo Mwanza nimeshaomba kibali cha shehe wetu wa mkoa kwanza kuja hapa, ingawa huu ni msikiti, mimi ni muumini. Kuna tofauti. Serikali yetu inasema haina dini, bali watu wake wana dini. Sasa kilichonileta mimi hapa sio serikali. Kilichonileta hapa mimi ni kwa sababu ni muumini wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ninawajibika kuja mahala hapa. Kwa hiyo siku nyingine mtanisikia nikienda mahala pengine. Kitakachonipeleka mahala huko kwingine ni kwa sababu mimi ni kiongozi wa serikali, na serikali yetu haina dini, bali watu wake wana dini. Kwa hiyo ninawajibika kuwahudumia na watu wengine. Kwa hiyo yale ambayo ni ya wajibu kwangu kama Muislamu nitayatimiza. Kwa hiyo pale patakapotakiwa ushirikiano wangu na taasisi yako Imamu, mimi 100% nitatoa ushirikiano wangu. Lakini pale ambapo nitatakiwa kutoa ushirikiano kama kiongozi wa serikali, naahidi pia 100% kutoa ushirikiano mkubwa kwako Imamu na kwa viongozi wenzako, ili tuweze kutimiza wajibu wetu. Sasa jambo la mwisho naloweza kulisema, tabia yangu mimi ambayo ninaifahamu, ninapenda sana watu wanaokuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa waje kueleza yale ambayo wanadhani yatasaidia kuimarisha, kuleta maendeleo katika mkoa, yatasaidia kujenga, yatasaidia kuwaunganisha watu na si kuwafarakanisha watu. Wale ambao wanakuja kumuona mkuu wa mkoa watakuwa tayari kupokelewa wakati wowote bila masharti yoyote. Na maeneo yote niliyopita huwa ninasema mimi tabia yangu sina mpambe, kwa lugha za sasa wanasema chawa. Mimi tabia yangu, mwananchi yoyote ambaye ana shida ya kumuona mkuu wa mkoa aje ofisi ya mkuu wa mkoa, Ataelezwa utaratibu, atamuona mkuu wa mkoa pasi na masharti na pasi ya kupitia kwa mtu yoyote yule, kwa sababu haki yangu ni kuwahudumia wananchi wangu. Lakini pia nitaacha namba ya simu ili kwa mwananchi ambaye anataka kuniuliza, nina jambo nataka nije saa 6 kesho, nitamwambia saa 6 haiwezekani, njoo kesho kutwa, Mwenyezi Mungu akitupa afya na akitupa uhai. Nia kubwa ni kutaka kusema mimi mkuu wa mkoa sina mpambe, nilikofanya kazi kote, wananchi ambao ninawaongoza watawatendewa haki bila kuangalia umri wao, jinsia yao, uwezo wao, kwa sababu niko hapa na Mwenyezi Mungu anasema kila kiongozi ni mchunga, na siku ya Kiyama atauliza kwa kadri alivyowachunga watu wake. Kwa hiyo ningetamani sana watu wangu ni wachunge kwenye wema, na watu wangu wanisaidie nisiwe masuhuru siku hiyo ya Kiyama kwa kuniletea taarifa ambazo zinajenga badala ya kubomoa. Lakini pia sipendi kujadili mambo ya watu, napenda kujadili mambo yanayohusu maendeleo. Kwa hiyo wewe ukiwa na jambo umekwama, njoo, utasaidiwa, utahudumiwa. Linalowezekana nitakwambia hili naweza. Lakini jambo la kumdhulumu mtu mwingine, basi mnisaidie kwa kutonishirikisha nayo, kwa sababu sio huruka wala tabia yangu. Ninaamini kabisa leo tunaweza kutumia nguvu yetu na mamlaka yetu kuwafanyia wengine dhulma, lakini siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtihani wake utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ninapenda tutende haki, ninapenda nisimame katika haki na ukweli, na nikitoa maagizo yangu yawe maagizo ya kusaidia watu, sio kuumiza watu. Ninapenda majadiliano, ninapenda maridhiano. Tunaambiwa napenda kukaa shura, kufanya maamuzi kwa kushauriana, kwa sababu tukifanya hivyo, ninaamini nitakuwa nafanya uongozi ulio bora zaidi. Ndani ya dini yetu ya Kiislamu kigezo kikubwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wapo makhalifa mbalimbali waliofanya kazi ya uongozi, na sisi tunaiga pia machache kutoka kwao. Lakini kubwa zaidi ni kuwa waadilifu, lakini watenda haki. Sasa wakati mwingine imamu, ukionekana ni mtu ambaye hupendi hayo mambo, unaonekana wewe ni mshamba. Anasema huyu sio mtoto wa mjini. Kwa hiyo kama kudhulumu watu ni utoto wa mjini, ni kweli mimi si mtoto wa mjini. Kama kupoka haki za watu ni kuwa mshamba, basi ni kweli ni mshamba. Lakini mimi ninaamini hapa duniani ni wapitaji tu, na matukio yetu ni akhera, na ni lazima tuijenge kesho yetu, kwa sababu leo yetu ni fupi sana. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, niwakaribisheni ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini pia kukiwa na misiba huko mtaani, niambieni mtaa huu kuna msiba, na wewe njoo upate baraka za Mwenyezi Mungu. Kuna faradhi aini na faradhi kifaya. Kwa hiyo kuna aina ya faradhi hapa ipo, njoo. Kwa hiyo na mimi nitakuja, tutashirikiana. Kwa hiyo nipo kwa ajili yenu, kuwatumikieni nyinyi pasipo kuchoka, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ninaamini, na kwa dua zenu ninaamini, basi kazi hiyo ninaweza kuifanya vizuri. Ningetamani nifanye kazi yangu kwa wema na niondoke hapa siku ikifika kwa wema. Kwa hiyo nyinyi mnisaidie kufikia malengo yangu, lakini pia mnisaidie kufikia malengo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nikiwa mtu mwema nitakuwa namwakilisha vizuri rais. Nikiwa mtu ambaye sieleweki, maana yake taswira ya rais wetu itachafuka. Na mimi ningetamani yule aliyenipa majukumu haya siku moja ajivunie kwamba nilimpa mtu kazi na hakuniangusha. Lakini mwisho, tuimarishe amani yetu, usalama wetu, tuendelee kushirikiana baina yetu watukufu Waislamu, Lakini pia maamrisho ni kushirikiana pia na wenzetu wasiokuwa Waislamu kwa kuzingatia mipaka ya dini yetu. Kwa hiyo mwananchi anaweza akasema hapa kwetu tuna mgonjwa wa muda mrefu, serikali isaidie. Ukiniletea kwenye WhatsApp nitakujibu, nitafanya utaratibu wa namna serikali kumfikia. Tunapenda tuelezane mambo ya heri, sio mambo ya shari. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana, asanteni sana. Na imamu nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Ungenizuia nisisimame hapa, basi mimi sina ujanja, ningesema ninakubali maagizo ya imamu, kwa sababu mtu muungwana akiambiwa jambo la heri, kazi yake ni kusema wasamiuna watwana. Kwa hiyo ungesema leo sio siku yako kusalimia, mimi ningesema wasamiuna watwana. Kwa hiyo ninakushukuru sana imamu, nifikishie salamu zangu kwa shehe wa mkoa. Ninajua yuko Geita na mufti yupo, basi nitashirikiana naye jioni inshallah kumpokea mufti na mimi nipate kidogo riziki na shehe wa mkoa.
Mashaallah.
Ninakushukuruni sana, asanteni.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.